Ina utaratibu wake. Kwa mfano, dini ya Kiislamu inatambua mwanamke ambaye yuko ndani ya nini? Ya ndoa. Lakini kitu cha pili, hata watoto walioko ndani ya ndoa ndio wanaofanyaje? Wanaotambulika. Pengine mwisho wa siku kama watazingatia misingi ya Kiislamu, lazima kuna vigezo vitakapokuwa vimeongoza. Je, huyu mtu alikuwa anaishi kwenye misingi ya Kiislamu? Je, huyu mtu alifunga ndoa? Hakufunga ndoa? Kwa hiyo kama hakufunga ndoa, basi wataenda kwenye misingi ya kimila mwisho wa siku, sababu hakuishi katika mazingira nini ya ndoa ya Kikristo wala ya Kiislamu, wala hakufunga ndoa ya kiserikali. Kwa mwisho wa siku lazima ile kundi la watu walioamua kukaa ukoo kufanya maamuzi ndio watafika hatua ya mwisho, ni utaratibu upi utumike. Sasa nije kwenye eneo dogo kwamba ni hilo hilo la masuala ya aina gani ya sheria inapaswa itumike. Kimsingi hapa kitu kimoja ambao watu mara nyingi tunawaangalia, huwa tunaangalia mwanamke aliyoko ndani ya ndoa na tunaangalia watoto. Na watoto siku zote, sheria zote tukiachana na sheria ya mila, na sheria za mila inategemea na mila ya wapi. Mara nyingi kwenye tuzungumzie sheria ya serikali na sheria za dini ambazo kimsingi hazitambui watoto kabisa. Na serikali, sheria ya serikali inazungumza ni 2 ya 3 wanapewa watoto na 1 ya 3 wanapewa mama au mke mwenye aliyoko kwenye ndoa. Lakini watoto ambao hawako kwenye ndoa ikitokea, kuna utaratibu gani unafuata? Au ni kitu gani tunakishauri sisi kama wadau wa watoto na wadau wa masuala ya wanawake? Ni kwamba kama ikitokea mwanamtoto kupata haki, lazima awe kuna vitu viwili vimezingatiwa. Moja, aidha mwenye mali aliyefariki awe tayari alishamtambulisha mtoto kwenye familia, hivyo mahakama itafanya maamuzi ya kumpa mali. Kwa hiyo atakuwa familia inamtambua mtoto wa nje kama mtoto wa mwenye mali, na hivyo kuna haja ya kumpa haki yake, na atatambulika na atapewa haki kama mzazi au mwenye mali aliyefariki alikuwa tayari aishamfanyia transfer au aishampa mali mapema kabisa eneo lake. Kuna wazazi ambao wanajua kabisa watoto hawajawatambulisha, lakini walishatengeneza utaratibu mzuri wa kuwapa haki zao watoto mapema kabisa. Tunafanya hivyo kwa sababu gani? Sheria ya ndoa haitambui kabisa, na hivyo kuna changamoto kubwa sana kwenye ngazi ya mahakama kufanya maamuzi ya kumzingatia huyu mtoto kwa sababu sheria haimtambui. Lakini vile vile kuna mkanganyiko kidogo kwenye sheria ya mtoto. Sheria namba 21 mwaka 2009 inaeleza bayana mtoto ana haki ya kumiliki mali na kurithi. Sasa mkanganyiko wa sheria hizi ndio mwisho wa siku kwenye utetezi unatuletea changamoto. Ndio maana kama sisi wadau tunaendelea kushawishi serikali kufanya harmonization, kitu tunaita harmonization of laws. Sheria hizi zishabihiane, zielewane. Vinginevyo tunaacha tatizo kubwa kwa watoto, hasa watoto ambao wako nje ya ndoa ambao kimsingi wapo wengi. Na familia nyingi zimekuwa zikiteseka, wanawake wanateseka kwa sababu watoto wao kutokuwa kwenye ndoa, na mtu anapofariki ghafla hana wosia, hana alichokiandika chochote, changamoto inakuwa kubwa na inaleta migogoro kwenye familia.